Harmonize amerusha kijembe kwa wasanii wa zamani wa Konde Gang, Killy, Cheed pamoja na Anjella kupitia posti yake aliyoweka Instagram kupromote ngoma mpya ya Ibra ambayo amemshirikisha yeye mwenyewe Harmonize, Dharau. Na katika caption akawa ameandika hivi: Chinga is back. Ibra Nelly Kamwelu, nimekaa hapa na watazama wale waliofanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao walikuwa Konde Gang na kuwaaminisha watafanikiwa zaidi. Hata mimi wakati mwingine ilinibidi niamini hivyo. Ndio maana kwa moyo mkunjufu nilizibariki safari zao. Ila cha kusikitisha imekuwa sivyo ndivyo. Akaweka emoji ya kulia. Busara, unyenyekevu, uvumilivu ni baadhi ya vitu vinamfanya Chinga awe hapa leo. Proud of you brother, ushauri wako unaofanyia kazi. Ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kuwa support wasanii wengine, ila maneno yako yamenipa nguvu upya. Two members Konde Gang huu mwaka 2024. Mtagi msanii unamuona mkali ila hajapata nafasi. Kwa hiyo ndio hivyo, unaona kwamba Harmonize amesema kwamba Ibra amemshauri aongeze wasanii wengine kuwasaidia katika lebo ya Konde Gang, lakini pia ndio hivyo amewasikitikia walioondoka ambao wanaamini kwamba walijazwa na watu kwamba wakitoka watafanikiwa, lakini yeye anaamini kwamba walipo kwa sasa hawajafanikiwa kwa lolote. Je, unakubaliana na maneno ya Harmonize kwamba Cheed, Killy, Anjella unadhani hawajafanikiwa? Tumtoe Country Wizzy kwa sababu wewe kutoka kwake ilikuwa ni tofauti kidogo na hawa wengine. Hebu niambie, unahisi kweli hawafanyi vizuri tangu waondoke Konde Gang? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.